Na kile ambacho hamkijui, huyu bwana ni mpiga picha mmoja maarufu sana hapa Dar es Salaam, na ni moja ya vijana ambao wanamiliki makampuni ya upigaji wa picha, na hata hii ambayo inafanya video production pamoja na picha leo ni vijana wake. Ni imani yangu shemeji, una picha yako moja ambayo unatamani kumpiga mrembo wako. Naomba nikupe nafasi tafadhali, chukua kamera moja kwa vijana wako pale.
On the mic, MC Kato Kisha.
Woo! Anasema nibadilishie kamera, nataka hii kwa ajili ya mpenzi. Woo! Wacha we. Hey. A very big God. Oh. Yeah. Bwana, picha nyingine mbili, picha nyingine mbili. Ndio. Ehe. Anaenda kumwonyesha bebi wake. Ah, bwana we. Vigelegele.
On the mic, MC Kato Kisha.
Hey. Asante sana. Sasa yani bila hivyo asingejisikia furaha huyu kijana. Na imani yangu alikuwa na picha ambayo natamani ampate vizuri mpenzi wake, mchumba wake huyu na mke wake mtarajiwa. Lakini picha ya pili, huyu ndugu yetu hapa bwana harusi mtarajiwa, hawa ni wafanyakazi wenzake. Naomba wapige picha, timu nzima wapige picha tafadhali, tuje tupige picha na shemeji yenu. Na hii picha anataka ipige yeye mwenyewe akiwa anamuona mke wake mtarajiwa na familia yake ambayo anafanya nayo kazi kila siku. Karibuni sana.
The big ballers in town. Now you know. Now you know.
Tupige picha na shemeji yetu mwanafamilia mpya.
Agbabola.
Ah.
How much is money?
On the mic, MC Kato Kisha.
Hapo bila shaka shemeji yetu na mkwe wetu mtarajiwa moyo wake sasa una amani. Picha zake kubwa muhimu alizokuwa anazitaka amezipata. Mimi nikushukuru sana na naomba kwa sababu tunatamani kumpongeza mke wako mtarajiwa, naomba kusindikize kidogo mpaka pale ukaketi, alafu sisi tuweze kumpongeza. Sindikize tafadhali.
Undefeated, undisputed, unopposed, luxury or not.
MC Kato Kisha baby.